Kuna mtu wa karibu aliniambia kwamba Abdul anafanya uchawi.
Mmoja ni Diva Slay Queen, mtangazaji wa radio.
Unaenda wapi?
Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye hajiamini.
Wa pili ni Sheikh.
Unanimwagia maji kwa sababu ya mtu ambaye hana thamani.
Twende kuyaangazia maisha yao kiundani zaidi.
Kuna uwezekano ukawa na matatizo ya kichawi, lakini sio majini kwenye mwili wako.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Last week Abdul alikuwa afanya interviews mbalimbali. Na walimuomba hizo interview akafanya, akaelezea why. One of the interview alifanya ni the XO with Tira, na alivyokuwa ameenda kufanya pale interview, akawa wamempokea kama shemeji yao by the way. Lakini akaulizwa swali la mimba, akasema ametia mimba tano. Not tano, apparently ni tatu.
Ulizungumzia swala la mtoto, ukasema wewe lazima utamtia mimba. Tunasubiri mpaka leo, nini Abdulrazak akitokee kitu?
Nimetia mimba tano.
Mhm.
Tano, Tira. Na niliwahi kusema hapa hapa, kuna kipindi nilifanya Clouds nikasema hapa.
Mm.
Nimetia mimba tano pale. Lakini kwa tatizo alokuwa nalo la kisayansi, tumbo lake haliwezi kuhimili kushika ujauzito.
Mm. Mm.
So in case I'm gonna have a baby, I think I'm gonna have only two babies. Yeah, or three. I don't know. Mungu mwenyewe ndo ana hizi. Na hata mimi na mchungaji wangu leo he called me akaniambia yeye ana maono visions, akaniambia nimeona kwenye visions zangu you're going to have a baby this year. Na amekuwa akirudia sana that I'm going to have a baby this year. So I had sometimes inabidi nimuulize Abdul, naomba shehe wako wanaokuombea, what's happening? Mbona hakuna, sioni anything happening? Because the problem is me. Yeah, he has a lot of kids out there. Mara kazana huyu, kazana huyu, kazana huyu stories. But I ain't got no problem with him having kids. I love kids. Hata si nyumbani kwetu tumezaliwa wengi wengi sana. Shout out to my dad, man. Tuko wengi wengi. Speaking of kodi, I'm very much independent. Mi sio mwanamke ambaye utanipeleka peleka just because you're paying for the bills and shit. I'ma leave you, naondoka na kaa mwenyewe. Kwa sababu I even told him, mimi I have nothing to lose.
Kweli mimi silipi kodi kwa sababu tumekubaliana ya kwamba uwezo wangu mimi wa kulipa kodi ni nyumba ya milioni 1, milioni 1.5, milioni 2 maximum, isizidi hapo. Sasa kulipishwa kodi ya nyumba milioni 6, milioni 5, mimi hiyo kwangu nimekataa.
Yeye anafanya sijui ni makusudi au I don't know what that is. But mi siwezi kuishi kwa shida just because. Sometimes yeye anasema, he told me like, mimi naweza nikalipa nyumba milioni 1 kwa mwezi, milioni 2, lakini nilimuona akilipa nyumba milioni 1 au milioni 2 na kilichofuata ilikuwa ni mateso. Vimbwanga, vitimbi, a lot of bullshit like nah, man, I said nitaishi ninavyoishi. If it's okay, ataishi anapoishi Magomeni and I'm gonna live here. Yeah, I don't have any problem with that. I ain't really got no problem with that. So nitaishi ninapoishi, na if I'm gonna be at peace, I'm gonna live where I'm gonna live na nitapambana. Mimi I'm a hustler, I hustle, I work hard, mambo yataenda. Nafanya kazi nyingi kupitiliza, nalala masaa mawili au matatu. Yeye anasema dola 2500 nyingi, mimi wewe wanaume wengine mbona wanaweza kulipa dola 2500 kwa wake zao au kwa chumba zao, wewe unashindwa vipi? Dola 2500 sijui nyingi zile. This is Diva you talking about. Kwa hiyo unataka mimi niende nikakae Magomeni? Are you serious? No, hell no. Ngoja muone, ngoja nimjaribu kumtibua. Akipokea simu muone. Wait and see. This is like a prank call. Hivi Abdul, kwa nini lakini una hizi tabia wewe?
Hello? Hello?
Kwa nini you are like that?
Sijakuelewa unaongelea nini?
Yaani wewe unakuwa unaninyanyasa kwenye haya mambo ya mapenzi wewe.
Jaribu kidogo kuzingatia leo niko na watu muda wote, kwa hiyo unachokiongea kidogo hebu jaribu kujiminyaminya. Nimeacha kuswali, napokea simu nikusikilize mama.
Niminyeminye vipi? Kwa nini tuminyeminye? Mimi na wewe tumeoana. Why would I minyaminya mazungumzo?
Sijakataa, lakini na majambo hapa nataka niswali na watu, kuna mashehe, kuna watu kibao mbele yangu na kadhalika.
Kwa hiyo mashehe hawajui kama wewe mke wako anakutamani.
Sijakataa. Naomba niswali basi kwanza. Nataka tuswali hapa.
Sawa, lakini kwani hawajui? Wait guys. Tumpigie tena. Anachekesha. Eti minyaminya mambo yani. Ngoja. Kwani au mashehe jamani, hivi mkiwa mmekaa na mashehe ndio tutakiwa maneno ya binyi binyi eh? Hapo hawezi kupokea maana yuko nao muda wote. Umeona? So guys, nimeona anapokuwa mfano anavyoongea, yani mimi naweza kumuongezesha chochote. Ingekuwa sio muda huu, sio wa kuswali, mngeona hapa ningetafuta ugomvi out of nowhere. Ungemuona nilikuwa mpole.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Hi, how are you?
Hey, hi, I'm good.
Very happy to see.
Thank you.
Nataka nywele yenyewe ile nywele ya kutingisha nchi ile.
Karibu.
Si unaijua?
Karibu sana, karibu sana. Nywele ziko kama zote, wigi kama zote.
Thank you. Nataka mpaka ya milioni 5, nywele ya milioni 5.
Nywele ya milioni 5 unapata tu tajiri. Ni wewe tu. Hata ukitaka milioni 6, tajiri najua ushavuka.
Si unajua Diva alivyo. Kabisa.
Karibu sana. Angalia tu nywele nzuri na kupa bei nzuri.
Sitaki zile za kukakamaa, nataka zile za zinatingishika. Dada yako aone kwamba Tanzania kuna matajiri.
Ya, haina shida tajiri. Wewe tajiri acha.
Unichagulie like I want it to be like a blondie.
Like a blonde.
Blondie and ndefu like the Beyonce style.
Oh, okay.
That one is so beautiful.
Oh, it's nice too.
There's some real blondie. Nilikuwa naambia rafiki yangu anatoka Marekani, I'ma take you to Jonijo Hair. Akaniambia yani lazima tuje naye. Mimi ni moja kati ya wale wanawake wanaopenda hair. I love hair wigs. My hair is so natural na ninazikataga, but right now zimerudi tena kwenye urefu. So I don't want people to see me much nikiwa kwenye shughuli zangu with my natural hair. So I always pull out a wig ili pia nywele zangu siku nikiwaonyesha iwe like a surprise. Sometimes I ask myself, kwa nini Mwenyezi Mungu hajatuumba na si nywele kama Wahindi, wa Marekani, Wazungu? I always ask myself that, but God's creation, guys. The place ambao huwa naenda ni Jonijo Hair. Naenda kuchukua nywele na napenda nywele za gold, blondie. So Ellie called me and told me like, uje, we have some new hair that is out. Na nimeambiwa inabidi uje uchague nywele.
Yeah, nywele nzuri, quality nzuri.
Quality nzuri as well.
Yeah, unafanya vyovyote unavyotaka. Unataka kubadilisha color.
Hey, 1 minute, sorry. Dazak, niko hapa Jonijo Hair.
Eh?
Niko Jonijo Hair, nimekuja kufanya shopping.
Sasa mami.
Basi itabidi uje hapa, unaweza ukamtuma mtu
Eh?
Jonijo hapa, au nikitoka hapa ndo nije kwako.
Sawa, lakini hii issue naona leo haitawezekana kwa sababu nimekutumia malipo hujafanya. Nampigia yule dada ananiambia sijaona hela. Na mwisho tafuta mbili.
Lakini pia mtu wa nani wa stika alikuwa hajamaliza, kwa hiyo hivyo.
Wasika amemaliza zile ambazo kumwambia, umemwambia umempa body cream.
Itabidi nimtumie list nzima, lakini it's okay hata kesho.
Kumwambia alikuwa anatakiwa serum,
Kwa sababu nataka hiyo hair, nataka hiyo skin face cream, nataka hiyo skin care iwe launched December hii ambayo inaelekea mwisho wa mwaka.
amesema serum bado, nini face cream.
Kwa hiyo mimi nitafanya transaction alafu tutaongea.
Haya.
Ukitaka kwenda ofisini niambie twende wote. Niko maeneo haya. Haya. Na natoa skincare lotions ya majina yao.
Okay.
And so we go with this.
Yeah, this one is nice too. Apendeza sana.
Really?
Yeah, sure.
Sawa. Way ananiwekea.
Yeah, ana penetrate way popote. Unataka middle way, side way?
Nataka middle way.
Middle way, okay, don't worry.
Nice. So how much is this?
This one,
Hmm? Siwaze.
yeah, atakupa kwa 1.5 milioni tu tajiri.
1.5 milioni. Sawa. All right, let's just take this. Kwa mimi sio mtu wa kupenda kwenda saluni au kukaa saluni. I went there kuchagua nywele na nikachagua blonde, ikapendeza pale pale, wakanifanyia installation, nikavaa. Baada ya kuvaa nikatoka zangu nikaelekea zangu ofisini. Kwa mimi sio mpenzi sana kukaa maeneo yale ya watu wengi au masaluni, like mnajua nina ule Beyonce fulani, yani jikuta mimi ndo mimi. Aya, tuna collab. Kile kidude chome hapa. Aya. Mambo.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Ehe, if I'm going to travel for a month, utanisubiria?
Kusubiri wapi?
Like not having michepuko michepuko. Eh? Will you wait for me or you?
Kwa hiyo huyu ambaye hajaoa yupo kwenye risk ya kutamani hilo tendo kila wakati.
Mi na Abdul, unajua mi na yeye tulikuwa marafiki sana, tulikuwa tunaongea kila kitu. Na hata tulivyoana, sometimes we talk a lot. Sometimes tunagombana a lot. Na sometimes tunapatana na kupendana a lot. So it's 50-50. Na because I'm traveling, na yeye ni mtu ambaye most of the time there's a lot of scandals, nikaa namuuliza in case imetokea, me, I'm going to America, maybe staying there for like a month, are you gonna cheat? Sikilizeni majibu yake. I don't trust him though. With him chochote kinaweza kikatokea, na kwa sababu ana tabia hiyo, mimi mwenyewe sasa hivi nikisikia scandal mwenyewe natafuta mwanaume mwingine.
Na maana unakuta aliyeoa anaweza kukaa hata wiki, wiki mbili bila kushiriki tendo, sababu tayari ni kitu ambacho kipo pale ndani muda wote.
Akikitaka anakipata,
Akikipata kuna uwezekano wa kukipata muda anaotaka yeye.
anajipimia.
Sasa mtu wa design hii ana uwezo hata kukaa miezi 3 bila kushiriki tendo, kwa sababu tendo sio kipya kinyemi kwake.
Will you do that?
Unaona Kiswahili?
Nakuelewa, na I'm asking you, will you do that?
Kwa hiyo maana yake ukishaelewa hivyo,
I don't trust that.
vitu vingine vyote ni rahisi kuvielewa.
Not only trusting that, I don't trust you with that. So he told me nimpe nafasi ya mwisho ili asirudie mambo yake. Sasa tutaona navyoenda Marekani.
Sisi tumekaa Oman na Hussein miezi 3. Hakuna nchi hatari kwenye maisha kama nchi za Kiarabu kwenye hilo tendo,
Ni lazima ume
kwa sababu nchi za Kiarabu chakula yani sio kitu, yani chakula kwao sio kitu ghali, yani chakula kipo masaa 24.
It's cheap.
Yani chakula kipo tu, na vyakula vyao ni makuku, mambuzi, manini hivyo.
Is it cheap? Is it cheap
I don't know ni vipi, lakini vyakula muda wote vipo
compared to Tanzania?
compare na nchi zozote zile duniani.
Because the food here is so expensive.
Sasa tukitendo ili lifanyike, miongoni mwa visababishi vya tendo ni mtu kula kushiba.
Ukila ukishiba ndo unafanya matendo.
Yaani kila ukishiba vizuri. Sasa imagine mtu anayekula akashiba miezi 3 continuous, siku 90 manake.
So you've been away for 90 days with no sex.
Sisi tumekaa miezi, mimi nimekaa miezi 3. Sehemu moja napaita El Hail Shamalia. Halafu mtaa nilokaa El Hail na The Waves, hata ukigoogle hiyo The Waves, hilo eneo mpaka Beckham ana nyumba hapo. Wa Korea, wa Thailand wanajiuza masaa 24.
Really?
Yeah.
Is the expensive?
Unakutana na Mkorea anajiuza
Very pretty.
nzuri alafu very cheap. Lakini kwa sababu watu wana Mungu, tuna imani, watu wanaswali masaa 24, una ignore.
You did not buy a wewe Abdul, sikuamini.
Kwa hiyo miezi 3 continuous.
Wenyewe wanasema mwanaume hawezi kukaa wiki bila kuwa na mwanamke. I wanna see. I'm gonna go there for a month. Abdulrazak, are you gonna cheat? Kwa sababu imagine, no, amna aliyekuwa anakuona. Au and what really happened? Did you masturbate yourself?
Mimi sijawahi kufanya masturbation kwenye maisha.
Uongo.
Okay, niliwahi kufanya mara moja wakati niko shule na sikufanya masturbation. Niliota nafanya tendo, nikaamka nikajikuta nimemaliza haja zangu.
Kwa hiyo it means kipindi uko shule ulikuwa na jini mahaba.
Nilikaa sikuwa boarding yani.
But that time ulikuwa na umri gani?
Kijana mkubwa na miaka 21, 23, 22, yani kijana nishabalee kabisa na akili zangu timamu. Kwa hiyo
Lakini that was your first time you having sex kwenye ndoto. Au ulikuwa ushawahi kufanya sex before?
sasa hiyo ni siri ya mtu na Mungu.
Mtu na Mungu nini bana, you can share.
Huwezi kushare dhambi zako mshawahi kufanya, ni haramu na haifai. Kisheria inakatazwa. Ili kushare dhambi ulizowahi kuzifanya,
Kushare sex? Really?
ili usamehewe, zibakishe kwako. Ukizitangaza maana yake huyu anamtangazia kufanya nini.
I don't believe that. Sasa wewe, mimi I'm your wife, you can share with me your first time wewe kama wewe having sex. When was that?
Mimi mara ya kwanza kufanya mapenzi nilianza kufanya mapenzi kwenye ndoto.
Ndo that day. Sikuamini.
Alikuja mwanamke wa Kiarabu mrefu,
Jini lo mahaba.
kavaa bangili,
Basi una majini mahaba, ndio maana napenda michepuko.
kachora hina, anaendesha gari na pembeni kashika zabibu.
Kwenye ndoto umeota hiyo. Mbona you've never shared? Mbona hujai kunihadithia?
Sasa ile dada alinipa tendo kwa masaa 3
Huku ukiwa umelala unaota.
usingizini.
Ndio maana napenda wanawake wa Arabu.
Hiyo sio kweli. Nice.
So that's what people saying.
Sasa mimi
When you married me, they said, Diva mwanamke Mswahili, Abdulrazaki anapenda sijui wanawake Waarabu, sijui nyama nywele mpaka mgongoni. Kaambia nyinyi mtaona. Wakati unaona na Abdul, watu walikuwa wanasema Abdul anapenda wanawake Waarabu because he's from that family. Na mimi familia yao sioni kama ni Waarabu. Naona tu weupe tu, nywele zao mimi naona za Kiswahili. Sijaona mtu eti Mwenye minywele wote za Kiswahili kaa zangu. Truth be told. Sema wana ule weupe ambao pia Wapemba wanao. So wakasema "Ah, Diva hawezi kuwa naye yule mkaishi muda mrefu, yule apenda wanawake wa Kiarabu, wa Kihindi." With me nikaa nakuta tu mimama mijitu mizima ambayo inaweza itaka kamzaa, ndo wengi alikuwa nao, na wasichana ambao nilikuwa nahadithiwa, nilipokuwa nawaona sikuwa nauona huo Uarabu that people walikuwa wanazungumza, and people don't really know the thing about me. So akasema, "Oh, utadumu naye kwa sababu yeye anapenda Wasomali, Wasomali, Waarabu, Waarabu." Huu ni mwaka wa tatu with trials and tribulations. We've been married for 3 years. Lakini Waarabu Waarabu vipi?
Vipi nini?
You still like, do you have any like, ukiwaona your heart racing?
Sijakuelewa.
Ukimwona mwanamke Mwarabu na minywele kachora mahina nini, moyo wako haukushtuki?
Yaani sio kwamba sijakuelewa lugha, sijakuelewa mantiki ya swali lako ni nini.
Do you have like I don't know.
Kwamba huyu mwanamke Mwarabu ana nini mpaka pressure ya mtu wa moyo uende mbio, ndio sijaelewa ni mantiki hapo ni nini.
Si ndio ulimuona, ulimuota siku ya kwanza ufanya naye tendo?
Ndoto yangu ilikuwa ni mara moja na ni kama miaka 20 iliyopita.
Lakini most of these ladies ambao you've been dating si walikuwa Waarabu Waarabu?
Mimi sijawahi kudate wanawake, mimi nimeoa.
You've never dated?
Mimi sijawahi kudate.
So nikaa namshangaa, namuuliza, kwa hiyo you've never married, I mean you've never dated, we ni kuoaoa tu, hujawahi kuwa na mahusiano? Asema hajawahi kuwa na mahusiano. Nimshangaa sana kwa sababu mimi nishakuwa na mahusiano. I started like my boyfriend wa kwanza nilikuwa na miaka 13, shule, uchumba uchumba, yeye alikuwa amenipita miaka 15, na mpaka nafika kidato cha sita alikuwa ndo huyo huyo my one and only true love. Mpaka naingia sijui nafanya kazi Clouds, he was my one and only true love, but vingine sitaki kuvielezea vingi. Really?
I've never dated a woman kwenye maisha yangu yote.
You just met them, you marry them and you divorce them.
Maisha yangu yote. Pale tuliposhindwana kwa uwezo wa Mungu tukaachana. Tulipowezana tulidumu.
Kwa hiyo you've never get time ya kumjua mwanamke for a very long time.
Dini yangu iruhusu, sheria mimi siwezi kudate mwanamke.
Ah, hapana. Yani you're missing out.
Sawa, acha niendelee kumiss lakini nisitoke katika mistari ya dini.
Kwa hiyo hufanyi dhambi.
Namfanyia kwa faida ipi? Sawa, tuchukulie mfano, sawa, mimi leo naanza kufanya dhambi. Faida yake nini?
Si binadamu, no one is perfect.
Binadamu kuna vitu vya kufanya lakini sio ambavyo unajua sasa hichi kifai alafu nafanya. Mimi sijawahi kudate kwenye maisha yangu yote.
Kwa hiyo ulianza kuoa ukiwa na umri gani?
Na miaka 21.
Ukaoa?
Mke wangu wa kwanza, yes.
Ndio yule Sharifa.
Ambaye mimi kwanza sina historia ya kuzini kwenye maisha yangu. Mimi
Ndio yule Mpemba sijui Sharifa. That was 21. Damn.
sijawahi kuzini
Kwa hiyo hujawahi ku experience life ya ujana.
maisha yangu yote.
Ah man, you're missing out. Ulimiss out sana. Mimi hiyo sijaipenda.
Niko tayari kumiss lakini
I started dating when I was 13. You've never asked.
Mungu akusamehe.
Answer nini? I had my moments. Na the same guy nilidate miaka 13, 14, 15, 16, 17 mpaka when I was like 25. Guess what? All the moment we've dated, we've never had sex. And then he went to the US. Ilikuwa ni UK kusoma. You understand? Yeah. And then baby, ujue mimi I've dated a guy and then he passed away. Alipata ajali ya gari. And then ikanichukua a lot of time to date again. And then I started dating like, but the first time I had sex,
Na sitaki kujua.
nilipokuwa Clouds, sharing is caring.
Hapana, mimi sitaki kujua bwana.
It was weird though. So I want you to share yours. Where the first time ndo umefanya tendo ndani ya ndoa?
Mimi sijawahi kufanya mapenzi, mimi nimewahi kushiriki tendo la ndoa.
Umewahi kushiriki tendo la ndoa? Mi nimefanya sana mapenzi. Huh? I had a boyfriend, man, before marrying you. So I've been anyways, labda kwa sababu tulikuwa na what is that? Imani mbili za dini tofauti. Si ndio eh? Sisi kipindi hicho sijui, lakini mimi mambo sana ya dini, but this is what they're saying, like live in the moment, ishi kwenye ujana wako.
Nani anasema hivyo?
My dad taught me that.
Sasa ukisema hivyo afu kuhusisha na mambo ya dini unakosea,
Ndio maana nikakwambia mimi mambo ya dini sio sana, I'm not religious.
kwa sababu hata Biblia yenyewe hairuhusu bila ndoa.
Kufanya mapenzi Abdu bana mambo yake.
Kwa hiyo ukisema dini, sio ni dini gani hiyo labda.
I don't know, maybe I had my moments, no regrets. Right now I'm married, I don't cheat around. Naangalia zangu TV, nafanya mambo yangu.
Ndio maana wakati unaniambia hivyo nikakwambia Mungu akusamehe kwa makosa uliyofanya nyuma. Utakiwa useme amin basi.
Amen, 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 amen.
Ukisema I had my moment, ina maana sasa wewe mwenzetu una dini. Sababu dini zote zinakataza hilo tendo. Na unatakiwa ulijutie unapotokea unalihadisia.
I'm sorry baby, nijutie moments ahead.
Ngoja, ambazo kama akili yako na moyo wako na kutuma ilikuwa ni makosa, unatakiwa ujutie. Kama akili yako na moyo wako na kutuma ilikuwa ni makosa, kama ni mtu ambaye
No. I guess humanity, I guess ubinadamu, we all make mistakes. But I had my moments.
oh, hujanielewa.
Mi kwenye dini, I believe in God and I pray. I have ways of me praying. Sio lazima nijifunge mtandio, sura niifunike na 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 na. I have my ways of praying and God is always doing wonders with me. So I'm grateful for that. But with him, najua namuomba Mungu, lakini him not dating guys, come on. Mimi tulivyoana na Abdu hajanikuta bikra. Tayari nilikuwa sina usichana wangu. Nilikuwa tayari nisha date huko nini. So nikaa namuuliza kama amewahi kufanya vitu vingi. Unajua sio vitu, unajua mimi bwana nifanya vitu. Yaani mfano nimemdate mtu vitu vingi tunafanya. Ushaelewa? Lakini yeye anasema yeye afanyagi mapenzi. Yeye anafanyaga tendo la ndoa, yani akishamuoa mwanamke ndo analala naye tendo la ndoa, which I don't trust. So namshangaga vitu vingine. Alafu yani nahisi kama enjoy maisha. Kiukweli kabisa, kuna siku nilimuuliza, have you ever heard sex kwenye swimming pool with a woman? He said, nah. Have you ever been at the beach and do some, get it down? He was like, nah. Kwenye gari, nah. Mbona mimi naona kama mimi nimefanya vitu vingi, mbona Abdul hajafanya vitu vingi? Kwa hiyo anamshangaa kwamba kwa sababu gani? Kwa sababu anaoa, kwa anataka hata vitu hata kwenye ndoa mlale chumbani ndio mfanye mapenzi kitandani. Mimi nataka yani nyumba nzima shughuli iwepo. Kama ni jikoni wapi wapi, yani tunahangaika nyumba zetu tutoke twende. Yani jamani lazima mtu muenjoy, eh? With him it's a little different.
Put yourself in the shoes of this love industry. One is a diva who wanna live up to whatever that she likes. She has a man who doesn't wanna give up, regardless of what they say. Whatever they say, these two will stay together forever till the end of time. Whatever they say, these two will stay together forever until the end of time. Whatever they say, these two will stay together forever until the end of time.